Wakati wa kukaa kwetu, sema amen. Ni wakati wa kukaa kwetu, ni wakati. Elewa hiyo, elewa hiyo. Sisi hatuenendi kwa kuona. Tuko pamoja, sema amen. Pigia Yesu makofi tena mazuri. Hey, Bwana wangu, hebu nisomee Wakorintho wa pili 5:7 inasemaje hiyo? Soma mstari mmoja huo. Sapakata. Naomba ukae rohoni, nataka upokee imani. Uende kama alivyosema mtumishi wa Bwana kwamba tushikamane, tushikane mkono. Lazima penye watu wachache pana Mungu mkuu, na maadamu anajitambua na kujielewa, yupo Mungu atafanya jambo. Sema amen. Nisomee 5.
7.
Ndio
Ninasoma kama maandiko yanavyosema, maana tuenenda kwa imani, si kwa kuona.
sawa. Maana tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Piga Yesu makofi. Mtu aliyeokoka anahitaji aenende kwa imani, wala sio kwa kuona. Na mimi hapa wapendwa, sienendi kwa kuona, naenenda kwa imani kwenye nchi ya ahadi iliyojaa asali na matunda. Piga Yesu makofi, sema amen. Haleluya! Hatuenendi kwa kuona. Aha, huu ni mkoba. Aha, ni mkoba. Aha, aha, ni Biblia. Okay, Biblia kweli. Sisi tukiambiwa kuna mkoba unakuja, tunatakiwa tukubaliane nayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukiambiwa kuna pesa zinakuja, tukubaliane nayo. Maana sisi imani yetu sio ya kuona, imani yetu, haleluya, ni kwa imani, ni kwa imani. Tunakaa kwetu ni kwa imani, unakaa kwako ni kwa imani, unafunguliwa ni kwa imani, unapona ni kwa imani, unajenga nyumba. Nazungumza na mtu mmoja hapa, nazungumza na mtu mmoja hapa. Piga Yesu makofi. Yesu aliye hai ni kwa imani, hata kama makata na vibwengo na suria na madhabahu za manyoka, oh, hata kama shetani anasema mimi hapa nazuia, hapa kizuiliki kitu, sema amina. Haleluya. Greda la Bwana linaenda kupita mazizi, greda la Bwana linapita wewe, acha masiara mwanangu, linapita, acha lipite, libomoe miamba, pabaki pawe na usalama. Hii ndio injili ya asubuhi ya leo, kwa imani.
Unamiliki kwa imani. Unamiliki kwa imani, kwa imani.
Kwa imani Daudi anasema hatua zangu zinasogezwa kwa imani.
Kwa imani, kwa imani. Kwa imani.
Sema amina. Kwa imani Daudi anasema, Isaya anasema miguu yangu haitachoka kama natembea. Kwa imani anasema sisi tutaotesha mabawa, tutapaa kama tai. Kwa imani, kwa imani, wala sio kwa kuona. Hivi muonage tai anakupa mabawa? Sema amina. Anakupa mabawa ya kuwa juu, ya kufanikiwa. Nazungumza na mtu mmoja aliyejikatia tamaa, inuka. Mungu wetu anasema yeye halali wala sinzii. Haleluya, anaona,
Anaona.
anaona, anaona.
Glory to Jesus.
Uone, uwe na macho ya roho. Najua ulikatisha tamaa, lazima ufanye, alafu Bwana atakuinua. Chapia Yesu. Yesu anageuka anasema, kama wao wanataja farasi na magari na punda zao, anasema sio sisi. Sisi tuliokoka tunamtaja Yesu, tunamzungumza Yesu, tunamwabudu Yesu. Sema amina. Na anasema sema amina. Na Hivi wao wanainuka na kuanguka.
Wanainu. Glory to
Wanasimama na lakini anasema sio sisi, sisi tunasimama na kuinuka. Kanisa la Bwana nawatabiria, mwinuke kwa jina la Yesu, inukeni kwa jina la Yesu. Uliyefunga inuka, mwenye ofisi inuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga Yesu makofi. Sekaba rabesha. Haleluya. Hatuenendi kwa kuona,
Napokea kwa jina la Bwana.
hatuenendi kwa kuona, hatuenendi. Usienende kama unavyomwona mke wako. Mimi namuona huyu ni mke wangu. Usienende hivyo, usienende kwa kuona. Ukienenda kwa kuona umeshaharibikiwa. Nenda kwa imani, nenda kwa imani. Ona vitu vya rohoni vinakuja kwa imani. Sema amina. Ona vitu vinakuja kwa imani. Ona ndoa yako inapona kwa imani. Ona umepata mchumba kwa imani. Ona hii kazi ya Mungu kama alivyotabiri Bwana. Usijione wewe masikini. Hayupo masikini hapa.
Hayupo maskini.
Sisi nataka niwaambie, tukiunganika tarehe 9 mambo yanajibu. Nielewe hivyo. Nasema hivi, tarehe 9 mambo yanajibu. Alafu wamtaa na maadui watashangaa. Alafu wanaulizana sema, hawa watu wamevukeje? Wameendeje ng'ambo? Tufikiri bahari itawazuia. Hawaelewi Mungu wetu. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kule, walikutana na bahari. Wao maadui zao wakafikiri hao wamekufa. Hafurahi mtu aliokoka. Piga Yesu makofi. Ovyo ovyo leo nakuinua. Anza upya wokovu wako, hata kama ulikuwa unatetereka tetereka, simama kwa jina la Yesu aliye hai. Simama. Haleluya. Nazungumza na mtu mmoja hapa mwenye amani tele, sema amen. Bwana namsema aliyegawa bahari kwa fujo zake, akagawa ikagawanyika. Kaona maadui zao, Biblia inasema maadui zao wote wakazamishwa pale na wakafukiwa, wakafia wote pale. Acha adui yako afe kwa jina la Yesu Kristo. Acha adui yako afe kwa jina la Yesu Kristo. Acha.
Hey. Walimba kawimbo, kawimbo.
Tunapita. Binti unapita, mama yangu tunapita. Shika koti tupite, shika koti tupite.